Bwana Ali vipi?
Ali, mnara umesoma tena kwa mtani wenu 5G.
Eh, bwana mvua imenyesha kubwa. Hilo. Hilo.
Boya nani? Boya nani?
Eh bwana.
Waje na boya nani?
Eh bwana tutaongea tena sherekee kwanza.
Wataelewa tu, wataelewa.
Tano nyingi ujue wewe. Yaani sherehe yake ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa.
Kwa siku 5 mfululizo.
Nasherehekea tu wewe. Siku tano mfu nasherehekea tu. Tano nyingi. Huwezi geuza chapati. Hapo utaona.
Alio ni mvua ama ni jasho la furaha?
Ah, hii mvua unajua wao walisema kwamba wao na mvua ni Kulwa na Doto. Wao na mvua ni Kulwa. Sasa Yanga tumekuja na miamvuli leo. Eh. Ah, walisema mvua na wao ni Kulwa na Doto. Tumekuja na mwamvuli wanaume leo.
Kwamba mvua imewasaliti.
Sijui waongeze 2000 ziwe 7.
Jana mkaanza moja ikaishia kusawazisha, lakini pressure yako ilikuwaje pale kwenye mchezo baada ya kusawazisha goli la moja?
Yaani una pressure na timu hii kaka? Yaani una pressure na Yanga? Hawa Watanga walirukaruka. Sisi tulikuwa tunajua haya marage ya taifa tu. We ngoja endelee kurukaruka. Tuliwatazama Tanga vizuri. Tukasema hawa watajaa kwenye mfumo. Sasa leo sisi tumekuja kwenye mechi hii. Alafu tungefungwa na Makolo. Tungewadhalilisha mno CAF. Yaani CAF waitambue Yanga kama timu 10 bora barani Afrika tumo. Tuje tusumbuliwe na Makolo. Sasa leo tumetuma ujumbe. Kapigwa 5 huyu bado shosti yake Disemba 2. Huyu ana shosti yake walukaluka hapa. Wakacheza cheza mdako hapa. Wakacheza cheza mdako hapa. Wanajijua na shosti yake wakacheza cheza mdako hapa. Sasa huyu kala 5 bado shosti yake. Tabulele la. Anajijua shosti yake.
Inaonekana mtani umerudisha magoli 2012 11 ulifunga goli 5, ndio mwaka huu umekuja kulipa kisasi. Kwa kweli ni faraja gani ambayo umeipata zaidi?
Mimi ndugu yangu wallahi wa billahi nilikuja hapa nilikuwa najua zinafika 10. Nilijua zitafika 10 kwa sababu mimi nilikuwa najua hawa hawana timu. Na bahati mbaya kabisa yule kijana wa Morogoro amekimbia sindano leo. Ameandikiwa sindano kutwa mara 3, kakimbia hospitali kaja kuchukua sindano hapa za nguruwe 5. T T T T T T. Kijana wa Morogoro amewambia wenzake
Kwa hiyo unasema kwamba Aishi Salum hujaelewa kabisa uwezo wake na ndio maana amefungwa 5. Hujaelewa kabisa uwezo wa Aishi ndio maana unasema kwamba amekimbia sindano.
Alikuwa na sindano kaandikiwa dozi Mloganzila. Amekimbia amekuja huku. Kakutana na mikuki huko mitano. Hoi mjana Morogoro. Alafu niwaambie ndugu zangu, kuna kijana wao mmoja alisema bana wewe kelele bana wewe. Kuna kijana wao mmoja alisema, oh, kocha wao anakuja kwenye mechi zetu kutuchunguza. Nikasema huyu Kalagabao hajui kitu. Uwezo wake wa kuona mbali ni mdogo mno. Niwaambie siri leo, niwape siri. Kocha wetu Master Gamondi alikuwa anakuja kwenye zile mechi, kuna mchezaji wetu tunamfuatilia.
Kwamba mchezaji wenu wa Simba
Kuna mchezaji wetu sijui, kuna player wetu mmoja tunamfuatilia tuone ana fit kwenye mfumo wetu. Ndio maana kocha akawa anakuja. Sasa yule haelewi, anajua anafuatiliwa yeye, kumbe sisi tunamfuatilia mtu wetu.
Ambadilisha dogo.
Januari hapo